Kwamba walituua, lakini tulionyesha uhalisia kwamba sisi tuna resilience ya kudai kitu ambacho tunakidai. Na asije mtu akawaambia, kwanza mimi professionally mwanasheria, na asije mtu akawaambia yoyote kwamba kitendo tutakachokifanya kesho au baada ya kesho kitaathiri kesi ambayo imefanyika ICC. Hakuna hicho kitu. Sheria inaamua kulingana na mazingira na mambo ambayo yalifanyika kwa kipindi hicho. Sawa? Sheria iko clear kabisa, kama uliua uliua. Haijalishi kesho eti mtu atakuja kumbaka mke wako useme kwamba kwa sababu alimbaka basi ile kesi ya kuua imefutika. Sahau hicho kitu. Sawa? Tendo ambalo tunaenda kulifanya sisi kesho haliathiri chochote kwenye kesi ambayo imewahi kupita. Ile kesi yake itaendelea pale pale, ushahidi wake ni wa kule kule, hauhusiani na huku. Huwezi ukatengeneza sheria leo ikaamua nani swala la jana, au huwezi ukaleta kesi leo ikaamua kesi ya jana inafanyikaje. Kwa hiyo jamani, kesho tunaambiana, kesho tunatoka zaidi ya tulivyotoka tarehe 29. Yaani tunatoka mara mbili au mara tatu au mara nne ya tulivyotoka tarehe 29. Yaani ni moto moto, hamna kulemba. Naelewa? Sisi hatujasema kwamba tuna silaha za moto, hapana. Ila tumesema kwamba lazima tuwashe moto. Lazima tuwatikise, kwa sababu hawa watu ambao tunadili nao wameua ndugu zetu, wamebaka ndugu zetu, wamelawiti kaka zetu, sawa? Bado wameua watu, wameenda kuwazika kwenye makaburi ya halaiki, wamewachoma moto. Alafu unatuambia habari ya maziwa na nani na nini sijui vitambaa sasa hivi. Hatutaki kusikia hizo habari. Hatutaki kusikia hayo mambo. Yaani kesho wewe jiandae. Dumu lako la lita 5 kaa nalo kabisa. Unajua nini kinaenda kufanyika. Taharuki ya maana. Tunataka taharuki. Sawa? Tafuta matairi yako, tia barabarani, mwagia petroli, tia moto. Yaani hivyo ndio vitu tunataka. Tunataka amsha amsha. Yaani wabongo wanataka amsha amsha, hawataki watu waliolala kama mlenda. Watu tumeona tarehe 9 pale tumefeli kabisa. Hamna kitu tumefanya. Ni nchi tu ilisimama siku moja alafu kesho yake kila kitu kikaendelea. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni watu watoke, watu watoke kwa nguvu, kwa sababu hii nchi sasa hivi hamna kitu chochote ambacho kiko on favor of us. Na hakuna kitu chochote ambacho kitafanya kitaathiri kitu ambacho kilitokea nyuma. Ndugu zetu wamekufa na wanategemea sisi ndio tutawalipia kisasi. Sisi tutachukua nchi tuwafute machozi wale ambao wamefiwa na ndugu zao. Sasa mtu amefiwa huko, mtu amepigwa risasi kiuno akifanyi kazi, hawezi tena kutembea, nyonga imekufa. Mtu amepigwa risasi za miguu hawezi kutembea, alafu unakuja na simple, yani unaongea tu kauli simple kabisa kwamba bebeni mafuta sijui nini na nini.
Hebu mpandishe Recho Dangwa.
Sisi tunataka watu wawashe moto.
We, Recho Dangwa naomba kupanda.
Yaani kesho yani ni moto moto, hamna cha kulemba.
Recho Dangwa naomba. Patrice samani.
Naelewa.
Patrice,
Tumshushe nani sasa hapa?
samani.
Naomba kumpandisha, naomba mtu ampandishe nani Recho Dangwa hapa.
Mpandishe Recho Dangwa.
Nishushe, akipanda akitoka nitapanda tena.
Ah,
Jamani, samahani, muendelee
Mpandishe Recho Dangwa.
Nishaongea, naomba nishuke.
kunifollow hapa Patrice Lumumba. Muendelee kunifollow hapa. Akaunti zangu zimeshushwa zote.
Mshushe.
Mimi nishaongea, naomba kushuka jamani.
Mbona naomba mnifollow hapa
Ah.
Okay, thank you.
Hey, naombeni muendelee kumfollow Loveness hapa back hapo, mumfollow Patrice Lumumba, mumfollow mtoto wa mama
mwambieni Recho atume nani basi,
Sasa Recho Dangwa
mkwe.
atume request.
yuko wapi? Mbona simuoni?
Nani?
Recho Dangwa huyu hapa amesema mumpandishe.
Yuko hapa tayari
Yuko yuko
Tuma request Darecho.
amesha comment anahitaji kupandishwa.
yuko.
Tuma request Darecho.
Darecho, tuma request.
Jamani, ile amani amani surprise samani.
Naombeni tuwafollow hao watu.
Ile amani amani ndio iliyotunyima nchi tarehe 9. Hiyo amani amani waliotuletea akina Nuruvazi akina Sama.
Hebu angalia host kwako, mbona simuoni?
Ndio na cheki hapo kwenye list.
Angalieni Recho Dangwa, tuma request kwenye vimidoli viwili hivyo vibonyeza,
Ngoja nimtafute huko
Nilikuwa namtaka sana huyu dada.
au kwenye kiboma hicho kimoja kilichobaki kiguse.
Tuma request mpande.
Namtafuta hata kwenye list nimeinvite.
Umemuona, umemuinvite?
Ndio nilikuwa namtafuta wasimuone.
Tatizo umeninyima unani umoderator kupandisha.
Atume nani?
Sijakupa kupandisha.
Yuko wapi? Comment tena tu, sijui ni mfollow, nishuke ni nani.
Huyo anaiona kama amejoin, anaona atakuwa alitoka. Anaona sasa hivi kama amejoin.
Ah, tuma request dada. Nimekufollow hapa.
Tuma request Darecho.
Si huyu hapa, si huyu hapa anazungumza.
Nimekufollow. Ngoja ni nimemuona.
Anasema mimi niliwaambia Habili na Sama wamepoteza kwenye amani kuma la mama yao. Pandisha Recho Dangwa.
Ni follow back Ilecho ili nikuangalia hapa ni kuinvite au na nani host hapa.
Na ni kweli hii amani amani imetunyima nchi tarehe 9.
Tunyima, yani tarehe 9 tulikuwa tunamaliza kila kitu.
Alafu hii ya kututajia, unasikia hii
Tarehe 9 tulikuwa tunamaliza kila kitu mama Maki. Na bado tunaendelea tena kuambizana masuala ya amani hapa.
ya kututajia sehemu za kukutana,
Amani ya nini?
hii ya kututajia sehemu za kukutana, hii sehemu ya kukutana, eti tukutane sijui tukutane UN, tukutane sijui Mnazi Moja, kumara mama yake, hivyo vitu ndo hiyo ndo ilitupotezea. Angalieni maandamano ya tarehe 29, hatukutaja location. Polisi walibaki kwamba watatokea wapi. Tulikuwa tunaambia watu ukitoka mlangoni kwako umeanza maandamano.
Host umemwona huko? Maana naangalia hata wale wa kuinvite hapa simuoni.
Basi mwangalieni taratibu, kimya kimya, sisi tuendelee kugonga nondo. Tarehe 29 tulishinda kwa sababu
Endelea kugonga nondo kaka, mimi namtafuta hapa.
tulishinda tarehe 29 kuwatoa watu nje kwa sababu hatukuambia serikali sehemu ya kukutana, hatukuambia serikali sehemu maalum ya kukutana. Pia tulifanya taharuki, kilinuka nchi nzima jamani, mlishuhudia moto uliwaka. Angalieni Nepal, Nepal waliwasha moto. Angalieni nchi zote zilizoandamana ni mioto. Hata Kenya walichoma kila kitu. Kenya walivunjavunja mpaka bungeni. Mbona hawakuuliwa watu 10,000? Mbona hawakuuliwa watu 10,000? Kipindi wanatuulia ndugu zetu walikuja na mambo ya kodi. Yaani mnataka muandamane alafu mnaweka uoga wa kuzungumza. Kama mnaweka uoga wa kuzungumza barabarani mtaingia. Hebu mmoja mmoja jiulize hilo swali na comment hapo chini. Kama mnaweka uoga wa kuzungumza hapa vitu mtakavyotoka navyo, je, barabarani mtaingia? Kama mnaweka uoga hapa, mnasema sijui kesi ya ICC inatuhusu nini? Sisi tunataka Tanganyika yetu kwanza, tunataka nchi yetu kwanza. Hilo ni kesi la ICC huko watajua wenyewe. Tunataka nchi yetu kwanza. Tukiipata nchi yetu kwanza, huyu mbaya wetu ni rahisi kumfunga. Kesi ya ICC eti sababishe tusiseme, tusitoe kodi. Narudia hivi ndugu zangu, kesi ya IC, ya huko ICC huko ndio isababishe tusitaje baruti, ndio isababishe tusitaje moto. Kama mnaogopa kutaja baruti, sidhani kama barabarani mtaingia. Kama mnaogopa kutaja baruti, sidhani kama mtaandamana. Niwaambie, Tanzania huwezi kuandamana na mabango peke yake. Tanzania ni inatakiwa taharuki. Tunaenda kufanya taharuki kwenye kanisa la Mwamposa. Mtakao kuwa mmebaki nyumbani, anzeni taharuki kuanzia saa 10 alfajiri kuamkia kesho kutwa. Narudia, sisi tutakaoenda kufanya taharuki kwa Mwamposa, polisi wengi watakuwa bize na sisi kwa Mwamposa. Nyinyi mtakao kuwa mmebakia majumbani, alfajiri saa 10 anzeni taharuki. Pigeni taharuki, pigeni mafataki, lipwa mafataki, tangazeni kabisa. Kila kichochoro, kila mtaa, kila kichochoro, kila mtaa, kila kichochoro, kila mtaa. Polisi hawataweza kuzunguka sehemu zote hizo. Yaani wakazime vuguvugu la kwa Mwamposa, warudi wazime vuguvugu sijui la Temeke. Hebu nitajieni hapo mitaa, hebu nitajieni hapo chini mitaa wanangu. Waanze kuzima vuguvugu sijui la Temeke, sijui vuguvugu sijui la Mabibo, sijui vuguvugu sijui la Tandale, sijui vuguvugu la Kimara, huku kinawaka, huku kinawaka, huku kinawaka, huku hiki, huku mlipuko, huku rasha rasha. Polisi gani anaweza kusambaa sehemu zote hizo? Eh? Eh? Tusikubali. Tusikubali, tusikubali kutolewa eti kwa amani. Hawa watu walituulia ndugu zetu. Mliona hivi? Unajua nyinyi mnawahi kusahau Watanzania. Watanzania tunawahi kusahau kwa nini? Wameuliwa ni ndugu zetu.
Tunaendelea kunyanyasika, tunaendelea kuzarau, mpaka kuongelewa, tumeshikiwa viuno, tunashutwa, tunachambwa na watu ambao hatujawachagua, wakina Mwigulu. Aise kubabake, mina uchungu kabisa kubabake, yani mina uchungu. Oya eh.
Nacheza na Kenya ndio
Oya eh. Tesha alisema tusitie huruma. Oya wanangu, hata yule mwanajeshi alisema tusitie huruma.
Kenya
Kumamake, endeleeni kutia huruma, alafu tuendelee kuteswa mpaka amalize urais. Endeleeni, enyi endeleeni kumpa kichwa huyo Sama. Endeleeni kutia huruma, endeleeni kuweka amani wakati hii nchi haina amani. Haya mainchi ya Kiafrika yanahitaji ubabe. Kama yanatuendesha kiubabe, tutumie ubabe kuichukua nchi yetu. Hatukubali, hatutakubali, hatutakubali. Sisi ndo tunaingia barabarani, sio Nuruvazi, sio Sama, sio nani, sio Maria Sarungi, sio Mange Kimambi. Sisi ndo wa kufanya vitendo.
International achezi pro, cheza hapo hapo kwao.
Ngina ongee, ninywe hata maji kidogo.
Kwa iko na kona pale
Hii mpaka ieleweke. Tutabanana chini ya ardhi mpaka ieleweke. Tutanyakuana nyakuana kwenye hii ardhi ya Tanzania, tutatafutana tafutana, mtafute mtafute mpaka kieleweke, mpaka tone la mwisho, mpaka tupate nchi yetu kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu. Na nyinyi UVCCM tuwakute UVCCM.
Katibu we, katibu, naomba moderator, kuna watu nataka niishi nao hapa chini.
Oya.
Wako wengi kweli.
Ah, poa poa, ngoja nikupe moderator.
Jamani, muendelee kunifollow Patrice Lumumba, account mpya.
CNN ongea hapo. CNN ongea.
Kuja wazizi wale kidogo.
CNN. Okay, sawa, Surprise ongea.
Hebu mshushe mpandishe Power of Life. Haya majembe nayo yapandisha majembe majembe hapa juu.
Surprise ongea.
Mshushe CNN, pandisha Power of Life.
Okay. Mimi bado tunaendelea kuongea hapa. Kiufupi, tukisema tunaenda kwa kubembeleza,
Na mimi nashuka kwanza.
hakuna nchi tunaweza tukaipata. Hakuna, yani hata we mwenyewe unamdai mtu, ukienda kwa kumuombaomba huwezi ukapata haki yako. Lazima utumie nguvu kupata haki yako. Ni lazima utumie nguvu kupata haki yako. Yaani mpaka sasa hivi nimeona kwamba ni bora hata ikiwezekana watu walioko Moshi, walioko Arusha, piga mlima Kilimanjaro moto kumamamake, ikawaeke bize kule, maskari wakakae bize kule, si tuendelee na nchi yetu huko kumamamake. Sasa hivi watu wanaendelea kutuleta kwenye mfumo ambao ni wa kipumbavu. Wanatuleta kwenye mfumo wa kipumbavu. Yaani tunaenda na amani, amani, amani. Amani kwenye nini? Amani hakuna haki. Wanaendelea kuteka watoto, bado tunaendelea kuimba neno la amani, tunaendelea kuimba amani, amani ya kikuma. Sikiliza, kama tunatoka kesho Dar es Salaam, wakati wanaenda kufanya matukio kesho, wanaenda kuweka taharuki kesho, sisi tutapiga mlima Kilimanjaro moto. Piga mlima Kilimanjaro moto, kawaweke bize. Jeshi lote, polisi wote, askari magereza wakazime mlima kule, sisi tukiwa tunaendelea kutafuta nchi yetu. Kuma mamake, tusiendeshwe na mtu. Hatuna kiongozi kwenye hizi platform, hatuna kiongozi kwenye hizi platform. Uzire ukitaka nenda kajinyonge. Hatuna kiongozi kwenye hizi platform na wala tupelekeshwi. Sisi tumesema tumetoka huku na tumekuja kwenye hizi platform, tumeka maisha yetu rehani ni kwa ajili ya kupambana kutetea Tanzania yetu.
Tayari Lumumba.
Poa poa.
Endelea, endelea Surprise. Malizia hapo dakika zako kadhaa, shushe watu waendelee kupiga.
Umeona? Sisi watu tulioko kwenye hizi platform tumeweka maisha yetu rehani kwa ajili ya kupambania hii nchi, kwa ajili ya kuipambania Tanganyika. Alafu mtu unakuja unaanza kutuletea eti wewe serikali. Kuna serikali gani unaijua wewe? Una serikali unaijua wewe? Umekuja tumetengeneza masuala ya amani, amani tarehe 9 tumefungiana ndani. Ingekuwa kuna masuala ya taharuki tarehe 9 tulikuwa tumeshachukua nchi yetu kitambo. Lakini swala la amani ndio limesababisha mpaka sasa hivi tuko hapa tulipo. Na bado tena sasa hivi unataka kuja kutuimbia masuala ya amani. Hatutaki kusikia swala la amani. Swala la amani, ukitaka tafuta amani, amani kila mtu anayo moyoni mwake. Kila mtu ana amani moyoni mwake. Hiyo unayotaka wewe pambana nayo wewe kwa hali yako. Kwanza yenyewe nimeshapatwa hata na hasira mpaka kuongea nashindwa.
Watu wengine waongee.
Oa jamani, mimi niongee nishuke, nataka kushuka. Mimi niongee nishuke. Yaani kifupi kifupi.
Ongea, ongea.
Joshua hapa sipo sehemu nzuri, naomba kwanza nipite kidogo. Samani Joshua, naomba nipite hapa jamani, sipo sehemu nzuri jamani.
Zima mic.
Samani bwana, ndugu yangu bwana Joshua, nahisi hapa tunakutana sana.
Sawa sawa.
Sasa aliomba kupanda nini?
Amesema anataka kupita, hebu mwingine aendelee, akikaa sehemu nzuri ataongea. Tuendelee.
Endelea Joshua.
Oa, mimi nilichokuwa nataka kusema nasema jamani, sikilizeni. Sisi masuala ya kutuambia kwamba tutoke sijui na maziwa sisi tunaenda kumnyonyesha nani, sisi hatuwezi jamani. Sisi tumekuja hapa, sisi tumekuja kuongeza nguvu huku. Kwa hiyo masuala ya maziwa sisi twende na nani, sisi hatuendi na maziwa. Sisi tunaenda na fataki, sisi tunaenda huko kwa ajili ya kuamsha dude. Sisi hatuwezi kwenda huko na mafuta na maziwa. Kwa hiyo wanangu, sikilizeni, waambieni kitu kimoja. Tumekaa kinyonge sana. Tumekaa tangia tarehe 29, tumekaa kinyonge, tumekaa kimama sana. Sisi tunaenda kukiamsha. Kama mnavyojua mimi nimekuja na wanangu hapa kutoka Rock City. Tumekuja hapa kuongeza nguvu. Kwa hiyo yani mlivyokuwa mnasema mambo ya kinyonge, sisi tunyanyua mabango. Kwanza wenyewe hapo walikuwa hadi yani wanajisonya tu. Kwa hiyo mwanangu, sisi kesho tunakuwa front line. Haijalishi mimi nitakufa, haijalishi yoyote atakayekufa kati yetu. Sisi tumeamua ni kwamba tunaenda kuipambania nchi yetu. Tukifa mbele, tukifa nyuma, hatujui. Sisi bana, hata kama tukifa kwenye mapambano hayo, sisi hatujui chochote. Yaani tukifa wengine watanyenyuka, tukifa wengine watanyenyuka. Cha msingi tu ni mapambano yanaendelea mpaka mwisho. Sawa jamani? Kwa hakuna usiamke kinyonge, usiamke kinyonge, amka kifua mbele, amka ukijua kwamba wewe ndio utapambania nchi hii na wewe ndio utaipatia uhuru wa nchi hii. Nchi haijapata uhuru hii. Kwa hiyo tunyenyuke, tupambane, pambaneni wanaume. Hatuwezi kukaa kinyonge kama mademu. Kwa hiyo amkeni tukapambane. Tutakuwa front line. Wanangu wamesema tuingie pale tena, sisi tutaingia asubuhi. Sisi tutakuwa pale tunasali kuanzia asubuhi pale, tutakuwepo asubuhi kwa sababu wanangu wengine wamekuja na magari ya Mwaposa haya. Kwa hiyo mtatukuta kule, sisi tumeshafika kwa sababu sisi hatuna wenyeji sana huku Dar es Salaam. Sisi tunakuja mapema sana, tutaingia pale mapema, tutaanza kupanga viti sisi. Sisi ndio tutaanza kuvipanga viti vya pale mbele. Sisi ndio tutalipanga na lile zulia, si Maposa na ukanyaga lile. Tunalipanga sisi huku tukijua mwishowe kuna kitu kinaenda kutendeka kikubwa. Kwa hiyo wanangu, tusiangushane. Na nina imani na watu wa Dar hamtaniangusha. Mwanangu, jitokezeni wengi tukafanya jambo letu, tuikomboe nchi yetu. Asanteni sana.
Shesha. Martin ashaongea?
Bado anaweza akaongea. Kama chini ongea tu.
Okay. Mimi sijaongea jamani. Ipo hivi. Lazima kwenye hii dunia tuwe na mbinu mbadala. Lazima tuwe na akili ya kutambua kama mbinu hii ilifeli, tuje na mbinu nyingine. Mbinu ya taharuki tarehe 29 ilifanikiwa. Tukaja na mbinu ya amani tarehe 9 ikafeli. Tena bila hata kutumia akili na kujiongeza, tunarudi tena kwenye mbinu ya amani ile ile. Hiyo ni akili ndugu zangu. Lazima tuwe na akili ya kujiongeza. Amani kwa hii serikali hii ni uongo. Tusijidanganye hata siku moja. Tusijidanganye. Mimi nimetoka kwenye ile live ya kule. Nimewasikiliza. Nikaona huku hakunifai. Huku sio kwangu, hakunifai kabisa. Hakunifai. Wewe ukaongelea amani sasa hivi wakati amani ilishafeli. Tulifeli, tulijaribu kutumia mbinu ya amani. Tumefeli. Au watu wana lengo la kuturudisha kwenye kufeli tena? Naanza kupata wasiwasi kama kuna watu ambao wana lengo la kuturudisha kwenye kufeli tena. Sisi lengo letu ni kufanikiwa. Hatuendi kwenye maandamano kwa ajili ya kufeli, lengo letu ni kuitoa hii serikali. Sasa tunarudisha kwenye mbinu zile zile ambazo zimefeli. Oya wanangu, sisi ndo waandamanaji. Sisi ndo waandamanaji, sisi ndo tunaingia rodi, sisi ndo tunaweka maisha yetu leani. Tusipangiwe na mtu cha kufanya. Tunaingia barabarani kwa lengo moja tu la kuitoa hii serikali madarakani. Tukiingia kwa amani tumefeli. Asikudanganye mtu. Tena sio, niwape mfano mzuri. Mimi nilikuwa na wenzangu nane na mimi wa tisa. Jumla tulikuwa tisa.
Sisi watu tisa tulikuwa tuna uwezo wa kupiga taharuki moja ambayo sio mtaa peke yake, mpaka wilaya nzima ingeitika. Mpaka wilaya nzima ingeitika. Lakini tulikuwa tushawekewa kama jamani, mkitoka nje mtoke na mabango yenu mkaungane na wenzenu. Kwa tukatoka hivyo kwa staili hiyo. Tukatoka nje tupo tisa ambao tulikuwa tunaweza tukafanya jambo kubwa yani. Tukasema a makubaliano ni kama tufanye maandamano ya amani. Tukatoka na mabango yetu tumeatia mifukoni, tukaingia rodi. Rodi tukablokiwa pale. Wenzangu wote wakarudishwa nyumbani hawana vitambulisho. Nikabaki peke yangu. Sasa maandamano yangefanikiwa vipi? Haya, je, kama tulikuwa tumekubaliana kama tufanye taharuki, tusingelianzisha pale? Kisingenuka mtaa mzima. Kisingenuka. Na tumerudi nyumbani. Tukitoka nje kuchungulia basi wenzetu wameanza kutoka watu. Watu hamna wamezuiliwa. Kwa lazima tutumie akili kama mbinu ile ya pale kwa tarehe 9 ilifeli, tuje na mbinu nyingine ambayo inafaulu. Mbinu pekee ya kufaulu kwenye maandamano ni taharuki. Taharuki kwenda mbele. Mkiwa watu watano, watu watano mnatosha kabisa kupiga taharuki moja ambayo mtaa mzima mpaka wilaya nzima ikaitikia. Choma mahali. Choma huku, choma huku, choma huku, moto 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 huku. Watu wanaitika. Ipo hivi ndugu zangu. Tarehe 29 ilikuwa hivi. Watu wanatoka wachache, wanaanzisha jambo. Polisi wakifika pale wakipiga mabomu ya machozi, watu wanaitikia sehemu nyingine kwa wanatoka nje, wanakuja kimenuka kule pa mtaa pili kimenuka, twendeni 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 twendeni. Mwisho wa siku mtaa mzima umeitika. Sasa je, maandamano ya amani unaamshaje watu? Amsha inakuwaje? Tutumieni akili. Alafu niambie tena kitu kingine kimoja. Ipo hivi. Nilikuwa nafuatilia jana. Nije tupende kufuatilia vitu. Tusio tu kupelekeshwa pelekeshwa tu kuambiwa ambiwa vitu unachoambiwa na unakipokea tu kama zuzu. Tuwe na akili ya kufuatilia vitu. Ipo hivi. Hakuna justification yoyote ya kuua watu. Hakuna justification yoyote ya kuua watu kinyume na watu wao wawe na silaha. Sisi tuna silaha. Sisi tuna silaha. Tarehe 29 tumechoma, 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 Mama Samia kaua watu. Mwisho wa siku imekuwa sana anashtakiwa sasa hivi. Kwa nini wale wanamshtaki wasingesema kama watu walichoma
Martin subiri, Martin Luther subiri kwanza Martin. Sasa yeye kwanza haki, wewe ulipandishwa hapa.
Nakusikia.
Ukasema sio upo kwenye kelele. Sasa hivi unalalamika tena upandishwe vipi babu? Au nyinyi ndio mnakuja kutucholesha? Ah, endelea.
Kwa pia nyingine. Jamaa mkwaju mwingine hapo.
Okay. Ipo hivi ndugu zangu. Tarehe 29 tulitoka tukachoma kweli kweli. Mama huyu ibilisi akaua watu. Baada ya kuua watu, kwani wale ambao wanamshtaki wasingesema kama hao watu walichoma choma, kwa tusimshtaki jamani, alikuwa na haki ya kuua. Kwani bado wanamshtaki? Kwa sababu kuchoma sio sababu ya kuua watu. Kwa hiyo ndugu zangu, twende na strategy yetu ile ile, tukachome, tukapige taharuki. Ipo hivi. Ukiwa na wenzako wawili watatu, hao hao wanatosha. Usisubiri mpaka mfike 100. Yaani ubaya wa maandamano ya amani yapo hivi. Mpaka mfike watu 200 ndio mnaanza kujiamini. Na hata mkiwa 200 mnaweza mkaziditiwa pia vile vile. Lakini raha taharuki mkiwa watano. Mkiwa watano inatosha kabisa, mkapiga taharuki moja ambayo wilaya nzima ikaitika. Yaani mkashangaa mwisho wa siku mkoa mzima Dar es Salaam imechafuka. Maana Temeke wakisikia kule Ubungo tayari wanaanzisha na wenyewe. Ubungo akisikia bana Tabata wakasikia bana Ubungo na amejibu kule na wenyewe wanaanzisha. Wanasikiaje kama bila taharuki watasikiaje? Lazima wasikie mabomu ya machozi yanapigwa. Lazima wasikie moto unawaka. Lazima wasikie sehemu fulani kumelipuka huku na huku. Ndio na wenyewe waitikie. Sasa tukisema twende kwa amani na vimabango, tutarudishwa ndani, tutarudishwa kichula, mabango yatachanwa, tutarudishwa ndani, tutakuwa tumefeli tena. Tusiwe wajinga, tujiongeze, tutumie akili. Akili za kuambiwa, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Sio unakuwa mazuzu kile unachoambiwa, kaongea fulani tukipokee. Tutumieni akili, ishafeli mara ya kwanza. Kwani turudi kule kule tukafeli tena? Nani ambaye anataka ingie babani ile akafeli? Sisi tunaingia babani kwenda kumtoa huyu ibilisi. Kwa lazima tuwe na akili, tuangalie mbinu gani ambayo ina mafanikio. Ni ile kule tarehe 29. Na sasa hivi tuchome tusichome, hawatatuua. Nisikilizeni. Tulichoma mara ya kwanza wakatuua, wameshtakiwa mara nini ICC na kesi yao ilishafunguliwa tayari.
Samahani kaka, samahani. Pawa, mbona umetokea tena kikombe jamani?
Naam.
Tutashuka hapa. Eti we kaka Pawa, mbona
Jamani, mtu anaweka kikombe tunamshusha, ataomba tena.
kama una issue unashuka alafu utapanda tena jamani.
Ndio hivyo jamaa. Wala mnaja hata kuongea naye. Mtu akiweka kikombe mnamshusha, ataomba tena. Kwa ndugu zangu nilikuwa naambia hivi, tuwe na akili ya kufuatilia mambo. Mtu anakusema kama tukisema taharuki, tukisema kuchoma, kesi itakosa nguvu. Kesi inakosa, kwani tarehe 29 tukuchoma? Mbona bado kesi ipo ma ICC kule? Mbona kesi ipo ICC? Kwa tujiongezeni ndugu zangu, masuala mtu anatuletea masuala sasa hivi maandamano ya amani, huyo hana lengo la sisi tufanikiwe. Lazima tuwe open, tuwe wawazi. Mtu anayekuja na mbinu ya maandamano ya amani sasa hivi hana lengo la sisi tufanikiwe, anataka tufeli. Kwa sababu tarehe 9 mmeona wenyewe.
Mnatoka kwa amani, mnakusanywa, mnarudishwa kichula, mnanyang'anywa mabango yanachomwa moto, afu mnaingizwa ndani. Mtafanikiwaje kwa design hiyo? Lazima ifike hata tujitambue na sisi ndugu zangu. Tarehe kesho, ni kesho ndugu zangu, ni kesho, kesho kutwa, kesho. Kesho tunaingia kwenye ibada ya Mwamposa. Tumejipanga kikamilifu. Yaani ndugu zangu, hahitaji mpaka mtambuane kama tupo 200, si tuko 500. Wale hata kama ni 10 au watano, watano 10, wanaanzisha jambo, tutaitika wengine. Yaani raha taharuki ipo hivi. Raha taharuki, kutambuana ni rahisi kwenye taharuki. Tofauti na amani. Kwenye amani unaweza kainua kabango kako ukaja ukakamatwa, ukapotezwa. Wenzako ambao wana mabango pale wakasema kashakamatwa, tunyamaze tutulie. Lakini raha taharuki ukishalianzisha pale pa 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 watu wanakukimbia huku na huku wakiwa wanaitika mwisho wa siku mnajishangaa, kumbe sisi ndio hawa. Mwisho wa siku hapo hapo mnaanzishia hapo, mnalianzia hapo hapo na mafanikio yanaanzia hapo. Lakini kwa amani kutambuana ni ngumu. Watu walifika Mnazi Mmoja pale. Ingekuwa ni taharuki, si mtu angechoma tu mahali. Choma mahali, wengine anaitika huku, mwingine anaitika huku, mwisho wa siku mmeshajuana. Ah, yule mwenzangu, yule mwenzangu. Lakini unafika pale na amani na kabango kako, unaangalia angalia huku na huku, ukitaka ukainue, mara moja umekamatwa, umechukuliwa. Tukafeli. Tusitumie mbinu ambayo ilitufelisha, twende kwenye mbinu ambazo zina mafanikio. Tusikubali kupelekwa kwenye mbinu ambayo haina mafanikio. Ndugu zangu, mimi da tarehe 22 nitakuwepo, tarehe 22 nitakuwa da kwa ajili ya tarehe 24. Lakini nawahakikishia kitu kimoja. Nawahakikishia kitu kimoja ndugu zangu. Watu wa Dar es Salaam mkilianzisha huko, mimi huku nina wenzangu kama wanne watano, tutajibu. Tutajibu vikubwa sana. Yaani mtasikia tu mikono kumeitika.
Mzalendo umepanda tu saizi unaweka kikombe. Eh, jamani.
Shusha dada, dada utakuwa unaongea sana, utachoka. Mtu akipanda keka kikombe mshushe, ataomba tena kupanda. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, ndugu zangu wa Dar es Salaam, nyie ndo kama torch, nyie ndo torch ya nchi. Tunawaangalia nyie. Yaani mkilianzisha mikoa mingine kuitikia ni dakika zero. Yaani kesho mkilianzisha nyie, mtasikia tu wenyewe. Mtasikia tu wenyewe. Mimi nilikimbia mkoa wangu nikaenda kuandamana da tarehe 29, nikijua mkoa wangu umelala. Nikakimbia huku nikasema siwezi kukaa watu waliolala. Nikapanda gari da, nikaenda kuliwasha kule. Kufika da nasikia mkoa wangu uliitika kweli kweli kule, nikasema ah see. Ah. Yaani nimeukimbia mkoa ambao naamini umelala, lakini nilipofika da tumelianzisha kule da, nasikia kule mkoani kwangu kumeitika, yani wamechoma kweli kweli. Sasa hivi hamna ofisi yote ya serikali ya mtaa ambayo ipo imesimama. Zote zilichomwa. Zilichomwa zote. Kwa ndugu zangu, taharuki ndo kila kitu. Asitokee mtu mwingine yoyote akamwambia kitu ambacho tofauti. Taharuki ndo kila kitu. Mkiwa watano, pigeni tukio moja la watu watano pale ambalo mkoa mzima uitike. Yaani sio msipige tukio ambalo tena unaitika mtaa, hapana. Piga tukio ambalo mkoa mzima unaitika. Yaani wakisikia kule tayari kule tayari twendeni. Wanakuja. Na ipo hivi. Nataka niwape kodi. Ukisikia mabomu ya machozi, ukisikia mlio mabomu ya machozi, toka nenda kule kwenye mabomu ya machozi yanapopigwa pale, nenda kaunganishe kule, utakutana na wenzako. Yaani sisi alamu yetu hiyo ni mabomu ya machozi. Ukisikia mabomu ya machozi yanapigwa mahali, toka kaunga hiyo sehemu, ujue kuna wenzako pale. Asante.
Mzalendo karibu. Ah, sheshe no. M36 wewe ndo umeyatangulia, karibu.
Asante, habari ya muda huu jamani. Aisee, mi kwa kweli hakuna kitu kimenifurahisha kuanzia leo mchana baada ya kuanza kuhamasishana namna tunavyoingia mtaani barabarani kesho. Yaani kwa kifupi, sisi kuna vitu tunaviendekeza, vitu ambavyo havitusaidii. Mi toka mwanzo, baada ya kuja yule kijana, sitaki kumtaja jina, ambaye aliletwa na huyo faza ambaye leo amesusa kwenye live fulani. Mimi nilikuwa naona kweli kitu anachoongea ni sahihi, lakini hatupasi kumtegemea. Yaani inabidi sisi tuwe na mbinu mbadala. Kiukweli tarehe 9 tumefeli kwa sababu ya vitu vya amani. Kwa sababu mtu pengine angeweza kuchoma hata tairi, hata matairi sehemu fulani au vitu fulani akachoma huko, watu wakakusanyika. Tulishindwa kufanya hivyo kwa sababu mtu anatoka kwa amani. Sijui kwa nini wale watu wanazidi kuendekeza vitu hivyo. Alafu msisahau watu wengi ambao wanaenda kwenye hizo live, wengi wengi sio watu ambao wako nchini hapa. Sisi ndio tuko nchini hapa. Sisi ndio tunajua hali halisi ya situation zilivyo, maeneo yako vipi kwa sasa hivi. Huwa nataka kutuambia unaingia si kwa amani, si kwa vitu gani? Ah, kesho ukiambiwa kwa Mwamposa ameahirisha nini hiyo mkesha, hatutatoka. Eti kisa tunaingia si kwa amani, si kwa vitu gani? Hamna kitu kama hicho. Mimi kitu nachotaka kuongea hapa, mnisamee na jaziba kidogo. Kitu nachotaka kuongea hapa, watu inabidi twende kwa spidi moja. Twende kwa spidi moja, hakuna kurudi nyuma. Wale watu wametulia, ndugu zetu. Hivi kweli tunaleta ubinafsi wa hivyo kuanza kutafuta sababu eti za kwenda kuandamana mpaka tuna suggest siku sijui za tarehe 20 na ngapi, sijui siku ambazo zinaruhusu mikusanyiko, sijui watu wengi watatoka. Hatuwezi kuwa hivyo. Alafu tusisahau kitu kimoja cha msingi. Sio watu wote tutakuwa na ideology moja. Kuna watu wengine ambao wanaenda makanisani kwa ajili ya kuswali tu. Hautaweza kumconvince kwa namna yote kuingia barabarani. Kwa sisi ambao tunakaa kwenye hizi live na tunahamasisha familia zetu na rafiki zetu wa mtaani, sisi ndio tuko tayari kuingia barabarani. Hakuna haja sio ya kusubiri mikusanyiko. Okay, kwa sababu wote tushakubaliana hizo tarehe tuingie, ni kuingia barabarani. Tena ikiwezekana ni kuingia tu barabarani. Hakuna hata haja ya kwanza kukusanyika kwenda Tanganyika Packers kule. Kwa sababu kwanza kule pamekaa vibaya, kuja kutoka kule ni vigumu sana. Yaani ikiwezekana ni tunaingia barabarani, hakuna haja ya kwanza kuhangaika sijui na nani nani. Sisi tunatafuta visababu sababu ambavyo havina maana. Yule Sama aache bwana kunani kuwa anasusa vitu vya kijinga. Akipewa maiki kuongea anataka aongee lisaa masaa mawili. Hataki kutoa fursa kwa watu wengine kuongea. Ndio wote anaongea. Mtu akiongea kitu tofauti na yeye anachowaza anaanza kuwaka au mambo, hatuwezi kwenda hivyo. Tunashukuru ana mchango mpaka tunafikia hapa, lakini sasa inabidi atoe fursa kwa watu wengine na waweze kuwasikiliza watu wengine. Sisi ndo tupo ground hapa, sisi ndo tunajua situation ilivyo. Mimi nachotaka niwaambie ndugu zangu, tujipange kwa ajili ya kesho, tunaingia barabarani. Full stop. Mimi kwangu ndo hayo ndugu zangu. Tuache ubinafsi. Tuache ubinafsi, tuingie barabarani. Tunajua ndugu zetu wamepotea, ndugu zetu wamekufa na wengine bado wanazidi kufa. Mimi sasa hivi naweza nikaachia mic mkaja kusikia jamaa ameuawa usiku. Alivamiwa usiku nyumbani kwake. Ni vitu vya kawaida, ndo nchi na nyie mnataka nchi iendelee kuwa hivi. Mnafikiri kwamba hii nchi nayo atairekebisha au ICC ndo atakuja kupindua nchi? Yaani kaambia kitu kama hicho kwamba ICC wanaweza kaja kupindua nchi. Eh? ICC atakuja kupindulia nchi, sio mambo sio ya UN. UN hataweza hawaji hivi hivi hapa kunani kupindua nchi. Kama tunataka kutengeneza nchi yetu kweli, tupo tayari kutengeneza nchi upya. Tukubali tuingie mtaani, tuingie barabarani, tukadai hicho kitu na tunaweza tukakipata. Lakini kama mnataka kusubiri sio eti hadi UN, nimemsikia Mange leo anaongea. Ni sawa, yani hiyo ni kwamba iwe ni option ya mwisho kwamba okay imeshindikana kabisa. Ndio mnaweza mkafikiria hivyo, kwa sababu wale wajomba wakija hawaji kwa ajili yenu, wao wanakuja kwa ajili yao, wapate fursa ya kuingia humu, wapate rasilimali wachukue. Lakini kwa sababu sisi ndio Watanzania wenyewe na sisi ndio tuko hapa, kwa nini tusiingie barabarani wazee? Mpaka tuanze kusubiri sijui mpaka hawa wajomba, tuanze kuwategemea wajomba. Tuache ubinafsi wazee, kwa sababu watu tumejitolea, tunaongea hizi live, tunazunguka humu mtaani, tunaongea na watu mbalimbali, wengine hata tuwafahamu. Muda wote unaweza ukaja mtu ukachukuliwa. Sasa kwa nini tusitetee, yani tusijitetee sisi wenyewe mpaka tusubiri kutetewa? Yule faza tunashukuru alipotufikisha, tunashukuru, lakini asifikiri kwamba sisi tumelala mawazo kiasi hicho kwamba hatuwezi kufikiria nje ya boksi zaidi. Ndugu zangu, tujipange tunavyojipanga, kesho ni barabarani. Sio lazima mtu atoke Mbagala sio wapi wapi aende Tanganyika Packers. Hata hapa, hata Mbagala huko huko wanaweza kakiwasha. Sio lazima tuende Tanganyika Packers. Kwanza ninachoamini kesho Tanganyika Packers patakuwa pagumu kuingilika. Sasa tuwezi eti tarehe 9 pamekuwa pagumu mtaani kuingilika, watu hawajaingia mtaani. Haya. Tarehe 19 tena pamekuwa pagumu mtaani, watu wamegoma kuingia mtaani. Tunaweza tutafanikiwa kufanya kitu kama hicho tunachotaka kufanya?
Hatutaweza kufanikiwa. Kwa watu wa Kawe, watu ambao wako karibu na Kawe waingie, waelekee Kawe. Watu wa huko kote tunaingia barabarani mpaka kieleweke. Full stop. Nashukuru jamani kwa kunipa hii platform.
Asante.
Niachia mic jamani.
Haya, asante. Hapo karibu Shesha, karibu. Hausikiki, sijui mtandao wako uko chini.
Hivi.
Unasikika?
Asante. Sasa mimi kwanza leo nimefurahi sana kwa sababu kama wiki 2 hivi mimi sijaingia kwa online kabisa. Sasa kile nilikuwa nimesema mara ya kwanza na kaka Sama alikipinga sana. Nilisema jamani, maandamano ya Tanzania hata utafute amani gani, hauwezi kupata amani Tanzania. Taifa lolote ambao unaona haki haiheshimiwi, hakuwezi kuwa na amani. Kile kilikuwa kinatakana kufanyika tu tarehe 9 ni kile tulikikataa wakati Sama alikuja na Abili kusema tuandike mabango, tuandike amani, sijui tubebe mabango, tuseme Samia hatumtaki. Hii serikali, jambo la kwanza, sio serikali halali. Sasa kama unaongea na serikali sio halali, serikali hii inajua kitu kimoja peke yake, kuwatawala watu kwa kutumia bunduki. Kwa hivyo hawawezi kuruhusu amani, hawawezi kuruhusu wewe kwanza uandike barua ya maandamano. So jamani, ile option tuko nayo moja, na leo nitakuwa tu so brief. Nataka kwanza kushukuru msimamo wenu nyie wote ambao mmezungumza na mmemshut down Sama na ule mwanamke sijui Mary Maria sijui nani yule, kwa sababu hawa ndio walianza kutu mislead. Hawa ndio wa kwanza walianza kutu mislead. Na mimi na Tanzania nilikuwa nimemwambia Tanzania kitu kitafanyika ni kwamba maandamano yetu yatakosa kufanyika kwa sababu hawa watu ile ango wamekuja nayo ni kama kuna interest tofauti ya maandamano. Yaani sisi tunaandamana lakini hatuko sure kama tuko nao tunaenda kuandamana kitu kile kile kimoja. Sasa si haya mambo yamejidhihirisha? Nyinyi wenyewe mmegundua tukitaka kukiwakisha Sama ndio huyo anakuja ku cool down. Tukitaka kufanya hivi ule mwanamke anakuja na plani nyingine. Maandamano yetu lazima yawe yasiyo ya amani kwa sababu tunachokitafuta ni haki. Na sisi sio wageni, sio foreigner Tanzania, sisi wazaliwa wa Tanzania, wa Tanzania halisi. La pili, sisi ndio tuko ground jamani. Hao wengi wanaopangisha hii, oh, sijui twende hivi, tufanye hivi, tufanye vile, hawako hapa. Matokeo yake itakuwa kwamba unaenda uwanjani unapata uko peke yako kwa sababu unaopanga nao hawako. Maandamano yetu hayawezi kuwa ya amani. Na nataka kusema ndio ile kitu ambayo Sama amesema kwamba oh, amesikia watu wakisema mabunduki zitabebwa, manii zitafanywa. Siku moja kama hawatasikia haya maandamano, siku moja bunduki kweli zitabebwa, tusidanganyane. Siku moja bunduki zitabebwa. Kwa nini huyu mwanamke ameenda kuongea na wanajeshi Tanga? Ni nini alikuwa anawaambia? Alikuwa anawaambia wanajeshi msiingie kwa siasa. Ni nini anachoona mbele? Anachokiona mbele ndio hicho tunataka tukiwakishe. Hili taifa hatuwezi kulikomboa kwa kuomba, tutalikomboa kwa nguvu. Damu za watu zilishamwagika tayari tunavyoongea sasa hivi. Taifa hili halitakombolewa tena kwa amani. Hakuna kitu kinaitwa amani. Na anayekuja na mambo ya amani akae huko, yeye aende Zanzibar atafute amani. Zanzibar huko kuna amani. Kwa hivyo Sama na wale watu wake waende Zanzibar huko, waende watafuta amani huko kama kuna amani inatafutwa. Huku bara sisi tunataka nchi yetu, na nchi yetu tutaichukua kwa nguvu. Lazima tutaweka taharuki, lazima hakutakuwa na amani, kutawashwa mioto, na lazima tuendelee na ule mwamko tuliokuwa nao tarehe 29. Huo huo ndio utatusaidia kulikomboa taifa letu.
Asanteni sana. Mi ni hiyo tu nitaka kuchangia. Nina furaha zaidi ya watu wote Tanzania kwa sababu mmempinga Sama kabisa direct hivi hadharani, na hivyo hivyo ndivyo tunaenda kumpinga. Hawa waliolipwa pesa jamani, waende warudishe pesa za CCM, kwa sababu sisi hatuendi maandamano ya amani. Warudishe pesa, wawarudishie waliowalipa pesa. Hivyo tu, asanteni sana.
Sasa mbona umepanda afu umeweka kikombe jamani? Tunashinda zima mic. Ataongea Mzalendo afu ataongea Malcolm na wengine. Karibu Mzalendo, endelea tu.
Shukran sana. Mi mwenyewe ninachotaka kusisitiza hapa, yani jamani, tukisema ni maandamano ya amani, hamna mahali tutafanikiwa. Yani ni uongo mtupu. Kumbukeni tulitoka hapa tarehe 9, tulijipanga miezi hiyo, tumepanga huko kwamba tarehe 9 tunatoka kwa amani. Mliona kilichotokea. Umeona eh? Lakini tukumbuke yale maandamano yetu ya tarehe 29, yale yalifanikiwa kwa sababu tuliamua kukiwasha kila mahali kikanuka, ndio maana watu walitoka nje. Kwa hiyo tusijidanganye kwamba eti kwamba tutatoka na mabango. Sasa wewe mwenyewe fikiria, kwa serikali kama hii ya wauni imejawa, yani watu wauaji, vibaka ndo wamejazana huko, unategemea uwapelekee mabango pale wa kuangalia tu hivi?
Loveness moderator, eh? Nimeshakupa nani hapa.
Aya, poa.
Unategemea ni tuende na mabango kuonyesha watu ambao wameshatuua, ambao hawataki demokrasia, hawataki chochote kwenye nchi yetu. Unategemea kwamba tutaenda kuwatoa? Yani hiyo tunajidanganya, yani tunajidanganya. Ili tufanikiwe ndugu zangu, yani inabidi tu, yani ni taharuki kila mahali. Kama ni moto tuwashe moto kwenye mabarabara, yani hivyo. Bila hivyo yani hatutoboi. Na hao watu wanaokuja yani unajua yani saa nyingine yani tufikirie. Unajua hawa ambao wanasema tutoke kwa amani, wengi hawapo hapo Bongo, hawapo. Umeona eh? Yani bora ni utusikilize sisi ambao tunaenda huko barabarani kufight. Bora utusikilize sisi. Alafu nashangaa mtu yani yeye ndo anaongea nusu saa, lisali moja, lakini hawataki kuwapa chance ambao sisi ndo tunaenda kuandamana watusikilize. Wakipanda juu hapo tatizo yao ni yani wao wanaongea tu, wanaona ni kama hii kitu ni kirahisi. Jamani tukumbuke, angalieni hata nchi ambazo zimefanikiwa kwenye mambo ya mapinduzi. Mambo ambayo kwa mfano tuchukulie nchi kama Madagascar. Yaani wale watu walipambana barabarani karibia wiki mbili tatu zinaelekea, na walikuwa wanakiwasha rodi huko vibaya sana. Yaani walikuwa wanakiwasha ndio mpaka yani sasa viongozi wakaona hii ni hatari sasa. Ndio maana mpaka huyo kiongozi akaamua kukimbia. Umeona? Na mambo sijui ya majeshi na nini yalikuja mwishoni kabisa. Kwa hiyo tuangalie kwa mfano nchi, kwa mfano Nepal. Yaani ile ilikuwa inawaka moto kila sehemu na viongozi walikuwa wanakula viboko mbata za kutosha. Yaani kwa hiyo tusijidanganye bwana eti tunaenda rodi, tunaenda na mabango. Ni kweli mabango yawepo, lakini taharuki ndio kitu cha muhimu. Tusijidanganye eti kwamba ni kwenye nchi imejaa vibaka wanataka kujihalalisha sasa hivi kwamba ni viongozi, eti kwamba tunaenda pale tunaenda kusema kwamba sijui kwamba tunaenda kwa amani, tutanyanyua tu mabango alafu tutapewa nchi. Kwa wauni kama hawa hatuwezi pewa nchi yoyote. Ndugu zangu, inatakiwa tuende pale kwa nguvu. Yaani taharuki ya kutosha, tukusanyane wa kutosha, yani ni moto barabarani, yani nchi isimame. Bila hivyo hawa watu hawezi sikia. Kwa hiyo tusidanganywe bwana. Kweli hawa mabrothers sisi walioko huko nje tunawaheshimu kwa michango yao, lakini ikifika kwenye mambo ya action watusikilize sisi. Yani sisi yani ndo
Chief, zima mic. Kama uzimi mic na kushusha.
sisi ndo tunapambana huku rodi. Kwa hiyo sio eti kwamba wanatuonea huruma sijui tutauawa. Wameuawa wangapi? Watu wengine watu tunaishi kwa nani? Kwa kujificha ficha tu, hatujui hata hii issue itaisha lini. Umeona? Maana ni sasa ndio hivyo, ukisema eti tunakaa tunasikiliza tu hapo, tumeandika mabarua. Hawa watu hawatoki kwa barua jamani. Sijui barua, sijui UN imefanyaje, sijui nini. Hamna vitu kama hivyo. Yaani anatakiwa tuingize tu rodi hapo tukiwashe, yani nchi isimame kila sehemu. Ni Chuga, ni Mwanza, ni wapi, Dar es Salaam kwa sana, tukiwashe ndo, yani ndio issue ya muhimu. Hii mambo ya kusema kwamba eti tunaenda na nani ni uongo huo.
Maana ni yani tukumbukeni sisi tunapambana na majitu ambayo yameshajiwekea mizizi, yani yameshika nchi kila sehemu, sio jeshi sio nini, yani wameshika kila kitu. Kwa yani hapa bwana yani hapa cha muhimu sisi tuingie rodi tukiwashe, ndugu zangu, ulipo yani hapo hapo anzia. Maana kitu kingine kilicho kuna nini ile kusema yeye tufike pale, sijui tuende sijui UN, sijui tuende wapi. Washe kila nini mitai wake. Polisi atazuia wapi? Huku pamewaka, kule pamewaka, kila sehemu watachanganyikiwa, na baadaye ndo tunapata nafasi ya kujikusanya. Enzeni labda mko ndo mabango yatafata, lakini kila mahali kinawaka. Kwa hiyo bwana, tusidanganyane, yani tukiwashe wanangu, kama kesho, yani tuanze kesho, kiwake huko walioko karibu na kwa Mwamposa huko kiwake kila sehemu, yani ndio hivyo, bila kunania hapa hamna kitu. Tukidanganyana kwa amani, amani ni uongo. Taharuki ndio kitu ya muhimu. Barabara ziwake moto huko va kutosha. Nimemaliza ndugu zangu.
Naomba nitoe pendekezo. Loveness.
Eh,
Naomba kutoa pendekezo. Live pekee ambayo inaongea lugha yetu ni live hii hapa.
karibu.
Tuilinde jamani. Loveness. Msipandishe pandishe watu ovyo.
Be.
Pandishana watu ambao tunawafahamu kabisa.
Na kila sawa.
Zingatia hicho kitu. Live pekee ambayo inaongea lugha yetu ni hii peke yake. Akipanda mamluki akaishusha hii, tunabaki na zile live ambazo zinaongelea masuala ya maandamano ya amani.
Na wajua kabisa kwamba haki haiombwi jamani.
Kwa hiyo makini.
Yaani ukianza kuja kuombaomba haki kama unamtongoza mwanamke na kwa tena jau jamani. Haki inapiganiwa tena kwa nguvu za ziada, yani kwa nguvu kweli kweli, kwa sababu watu tulishaenda tarehe 9 huko kwa amani, lakini watu wakawa yani wanatuona kama mafala, mara watu nyang'anye mabango, mara watuweke vizuizi, yani mara watupige pige virungu, alafu tunakuja tena hapa tunakaa tena tunasema tena twende kwa amani tukawaombe tena haki yetu, wakati haki yetu ni lazima tuipate. Yani ni haki yetu wenyewe, kwa nini tunaiomba jamani? Kwa hiyo tuishi humo. Aya, mzalendo na kushusha, karibu Malcolm ili nimpandishe mtu mwingine. Malcolm upo? Okay. Karibu Chegu. Okay. Mwenye bendera hiyo ina nyekundu, karibu.
Okay. Jamani, mi nashukuru sasa hivi tunaanza kuongea lugha moja, maana before nilikuja na misimamo yangu mikali na nikajikuta naambiwa vitu vingi, lakini naombeni mnisikilize tu kidogo. Mkifuata ushauri wangu sokee. Nataka niseme hivi, duniani kuna vitu viwili tu ndio vinaweza vikaitoa serikali madarakani. Cha kwanza, tishio la kiuchumi. La pili, tishio la kiusalama. Tishio la kiusalama ndio hilo ambalo tunataka tufanye sisi la moto moto. Mama Samia sasa hivi halali kwa sababu la tishio la kiusalama. Kwa hiyo tuna vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza, tishio la nini? La kiuchumi. Tishio la kiuchumi ndio kipindi kile tunaongea kuhusu mambo ya utalii, walianza kutoa presi za kila aina. Kwa hiyo tishio la kiuchumi tusiliache, tuendelee na tishio la kiuchumi. Pili, tishio la kiusalama ndio hili tunalosema. Mimi niliongea, Sama akaanza kuniambia kuna dada anafundisha silaha, sijui anafundisha nini, mara sijui doria mitandaoni, mara polisi. Mimi sio polisi. Okay, let's go to the point. Mimi sinaga muda kupoteza. Mimi huga msimamo wangu ni huo, ila vyovyote vile watakavyohisi, naomba msikilize maneno yangu, msisikilize hisia. Sikiliza basi hata maneno yangu. Kesho tuna mpango, tarehe 19 ni mpango wa choma choma. Nataka niwaeleze habari hii kwanza. Mwamposa katengeneza majukwaa. Alichofanya, maana mimi niko karibu na Kawe, alichofanya misa haitofanyika kanisani, ameweka ukanda hivi, alafu watu watakuwa katika ile eneo la kanisa hawasogei. Amejenga majukwaa, ina maana tutakuwa kwenye open space, ina maana ni majukwaani, yeye wanaongelea majukwaani na wananchi wanakaa tu uwanjani, ila eneo la kanisa kwa wale ambao walikuwa wanasisitiza sijui sadaka, sijui nini nini, sijui mafuta, sijui amefanyaje, yani makona kona, makodi kodi manini. Sasa hivi tuwaze kwamba tutakuwa kwenye plain space. Ana jeshi la polisi, ana jeshi lake yeye, umenielewa? Ana kampuni ya ulinzi ambao wameweka beria kanisa lake lisiguswe. Ina maana cha kwanza alitusikia, ndio maana analinda kanisa. Kwa hiyo ameweka beria, sisi tutakuwa kwenye open space. Kitu gani kinatakiwa kifanyike kufanyika taharuki? Taharuki ni tunataka tufanye. Ukiwa pale kwenye eneo la open space, nyanyuka, anza kupiga kelele, sema jamani, kuna jenzi hapa anawasha moto, kuna jenzi anafanya nini, kwa sababu watu ni wengi, wataanza kukimbia.
Timu yote ambayo tutakopo pale kwa ajili ya kufanya mambo yetu, ndipo tutakapoanzia. Tukumbuke polisi watakuwepo.
Piga makofi moderator, piga makofi bwana, we point hiyo hapo. Makofi
Mimi nilikuja na mbinu kwamba tulitoka.
Dada samani, dada samani.
Yes.
Samani kidogo. Kwenye pointi yako hapa nataka niongezee kitu. Kuna wazo moja ambayo mimi nilitoa. Hata ukiachana kupiga kelele, kama tukiamka watu kama 10 tukaanza kukimbia tu, yani kama kuna kitu kinakuja nyuma vile, watu wote wanaitika.
Yes, upo sahihi. Kwa hiyo kwa wale ambao tutakuwa kwenye eneo la tukio, usiwaze utaanza taharuki gani. Taharuki hata ya kupiga kelele au ya kukimbia tu umemaliza. Yaani pale pale tumeshachanganya. Wengine ambao mtakuwa kwenye maeneo ya huko, maeneo ya mbali, anzeni kusema mkikuta polisi wako kwenye beli, asemeni jamani, huko kuna watu wanakuja, jenzio wanakuja, polisi mwatoe yale maeneo, nyinyi mnaendelea kukava. Kwa hiyo hata polisi mnatakiwa mwanze kuwavuruga. Jamani, msionijua mimi naitwa Hastara Victoria Siempre. Ndio mimi hapa. Misimamo yangu mwanzoni nilipokuwa naisema watu wakaanza kuletea mambo meusi. Lakini sasa hivi nashukuru nimewapata tunaongea lugha moja. Kitu kingine, askari wenzangu humu, jamani, samahani mimi nimeweza kuita hivyo. Okay, mashujaa. Maana nikiita hivyo pia wanasema mambo meusi. Mimi huwa niko nje ya muda. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mara ya mwisho walikuja kutuua. Mmenielewa? Tulipigwa mabomu ya machozi, wakaja kutuua. Kitu kingine tunataka kukifanya, twendeni tukaweke barriers ambazo askari wale hawatovuka. Wakisogea tuwe na vibomu vyetu tumeandaa, ile wanasukuma magogo, huwa wanashuka wanasukuma magogo ili wapitishe gari. Tuchukue chupa zenye mafuta na mishumaa tunarusha pale pale, yani wasivuke hizo barrier. Yani mnawashambulia ambapo wanasukuma matairi yetu ili wapite na magari yao. Tunaandaa na sisi vibomu vyetu ambavyo tumeviandaa, unatia mafuta, unatia petroli, unachukua na nanili na nini na utambi, yani wasivuke barriers. Siku ile tulikuwa tunawacha wanavuka barriers, eti askari wanakuja wanasukuma magogo, wanasukuma mawe, wanapanda, mnawaacha. Sasa hivi tunaweka barriers ambazo tunalinda mitaa yetu wasivuke. Pale pale kwenye barriers tutapambana nao. Tukiwazidia mkiwa wengi tunawazidia wale, kwa sababu tukiwaacha wataingia hadi majumbani kwetu kutuua. Kingine, tukiona tumezidiwa wanaua kweli. Jamani, kambi za jeshi ziko wazi. Ingieni taratibu, tia petroli. Wataambiwa kule kwenu kuna ungua kwenye majumba yenu, wake zao watawapigia simu, watachagua wake zao kule wake moto au huku, au tuwaache Gen Z waendelee na operation zao. Kwa hiyo tuangalie mbinu ambazo tutawazuia wasiingie hadi majumbani kwetu. Hivi wale mikundu mama zao walikuwa wanakuja mitaani wanakunywa pombe, eti wewe unachungulia yule pale, wanakunywa pombe, wanavuta sigara, wanawawinda wale wanaotoka, na nyewe mmekaa tu. Hivi nyewe mnataka sisi tuongee sentensi za kubembelezana bembelezana, tunakuja kubembelezana hapa? Yaani tuliwaacha hivi kweli? Sasa hivi tusikubali hiyo hali. Wanakujaje mitaani kwetu? Nilishasema toka siku ile, ni heri tuwaze hata namna gani likiwa limezubaa tulipole silaha tuliue. Ni heri tuwatoe na mautumbo, tutoe mitamko makali kwamba ukija mtaani safari hii tutakuua, tutawatoa utumbo wote, hamna mtu atakayerudi. Na pia tuwe na plani za kuwaumiza. Jamani, petroli kidogo tu kawashe makambi yale, tukawashe, hawataweza kulinda kambi nzima. Na hilo wazo watakuwa hawana, askari hawatoshi. Siku ambayo tuliwazidia tulikuwa kwenye ground tunajua. Kwa hiyo tusikubali, kwanza tuwachezeshe kwa kuwadanganya. Kuna watu wako kule, jamani, huko kuna nini? Atokee tu raia mwema kama mlokole. Hawa vijana hawa jamani, nasikia kule Magomeni kimwaka vibaya mno. Hao ndio watu ambao wanatakiwa sasa watokee wa kutusaidia. Askari wakitoka pale, nyinyi huku jamani, barriers, muhakikishe barriers kubwa ambazo zitawafanya wasisogee bahari kwenye miji yetu. Wasitokee tena askari wa kuzurura mitaani yetu wanakuvizia wamekaa yanachati na mademu zao, wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanakuvizia nyinyi siku tatu mmekaa ndani. Naendelea kukueleza, ukikaa ndani utakuja kuuawa. Ni heri nje. Naendelea kusisitiza, nje ukikimbia zigzag risasi haikufuati. Ukikimbia zigzag risasi haikati kona, risasi inanyooka. Umenielewa? Kwa hiyo ukikaa ndani umekaa kwenye kilengeo, anakuja kushuti, lakini ukiwa nje unakimbia, umetoka. Twendeni tukawazuie. Tusipotoka watakuja mitaani kwetu, wanakuja kuua wazazi wetu, wanakuja kuua watoto wetu, wanakuja kuua wadogo zetu kwa hasira, kama walivyofanya tarehe 29. Wengi waliuliwa nyumbani.
Kwa sababu tuliwaachia, safari hii tuwatangazie sasa hivi mtaani ya kuingiliki, mkija tutawachemsha, mtakunywa supu, tutawanywea supu sisi kwa hasira, tutawachemsha. Nawaambia nyie askari, tutawakatakata vipande na tutawachemsha. Yaani mlivyofanya tarehe 29 msije mkathubutu kufanya tena, kwa sababu hatutawaruhusu mje mtaani kwetu. Na katika kila mitaa kwenye zile barabara za kuingia mitaani, wekeni barriers kubwa pale pale, tutadili nao tukiwapiga chupa zenye mafuta, tukiwawashia moto, watashindwa kuingia ndani kwetu. Na kingine, wakitokea wale wapumbavu wa kushuka chini wanazunguka na silaha, mnawaachia. Lazima tuiweke Mo 29 mezani. Niliwaambia kila siku, askari hawawezi kuja kutuambia eti sitowaua, sitowaua. Kuna mipumbavu ina ile kichwani mwao eti duniani hivyo. UN leo ishakufa utainunua wapi? Buza. Eti UN ipo, dunia inatuangalia, eti haitotuua. Hivyo tarehe 29 alikwambia atakuua. Walitujaribu na mabomu ya machozi. Sisi kwetu tulipigwa mabomu ya machozi mara nne. Ya tano akaja kutupiga mabomu ya machozi afu akashusha risasi za moto. Sasa ndugu zanguni, eti sasa hivi dunia yote inaangalia, eti sasa hizi hawawezi kuua. Walikuwa watakwambia unakuua. Wewe unayekaa na akili zako mbovu umekaa hapo, eti askari watakwambia tutakuja kuua. Wao watasubiri giza limeingia wafanye yao. Umeelewa? Na sasa hizi lazima wawe na mbinu. Dunia imetuona. Yule msagaji yule ICC inamuhusu. Dunia imeona. Lazima na wenyewe waje na mbinu. Hivi nadhani na wenyewe wajinga. Lazima na wenyewe waje na mbinu namna gani tuta hide killings of people. Lazima watawaza kwamba tufanyeje na sisi, na wenyewe watakuwa na mbinu watu wafanye fanye vipi ili wakiwa wanakufa wasionekane.
Dada Asta, Utafupisha kidogo ili na wengine waweze kuchangia.
Kuua kupo pale pale.
Naona watu wengi sana hapa chini, kila mtu atakuwa na dakika zake.
Ah, jamani naombeni kushuka eh. Thank you very much.
Haya, asante sana. Tunashinda karibu.
Hapa kesho ni taharuki ya kutosha. Biashara ya kupotezeana muda kuongea hapa miezi nenda rudi hatutaki. Kodi ni kesho. Biashara ya kupigapiga nondo hapa za kusema tunaficha tutafanya nini. Kesho ni taharuki kama kawaida, ndugu zangu. Mapambano ni kama yale ya Mo 29. Bila hivyo hatutakomboa nchi. Mi nampenda sana huyo dada aliotoka hapo, huyo Amster. Hata kama walikuwa wanasema oh, sijui ni CCM, lakini ni mwanamke shupavu, kwanza ana mbinu nzuri sana za kijeshi. Kwa hiyo ndugu zangu, tutashinda endapo tutatoka kwa wingi. Tusiishie kuongea tu hapa, tunafanyia maandamano hapa TikTok. Ukiona polisi wawili barabarani, mtu unarudi ndani. Hayo mambo sasa hivi hatuyataki tena. Kama tumeamua kutoka, tutoke, sio biashara ya kila siku kupeana mawaidha hapa na hatutoki. Tunaona tu wanajeshi kidogo wanatutishia na bunduki, mtu unajifungia ndani. Yaani sijui tumegeuka wote tumekuwa sasa kama wajinga au kama tuseme wanawake. Maana wanawake mpaka waangalie wanaume wana ujasiri kiasi gani ndio waweze kutoka ndani. Kwa hiyo ndugu zangu, tutashinda endapo haya tunayoongea tutayatekeleza, na ni kesho usiku kwenye kanisa la Mwamposa.
Sawa.
Sisi hapa Arusha kesho.
Kaka, tutashinda.
We, naam. Si usubiri nimalize, zamu yako inafika, subiria nimalize unapewa.
Habari za saizi jamani.
Nyamisimba, subiri utapewa nafasi. Ukimkuta mtu anaongea, mwache aongee amalize, kwa sababu tunaenda kwa dakika, alafu utafuata wewe zamu yako ikifika. Endelea, tunashindana dakika 3 tu.
Kwa hiyo ndugu zangu, kesho kazi ifanyike kama tunavyoongea hapa, sio tunaongea tu hivi tunavyoongea watu afu tunaacha kufanya. Tayari kuna njia ambazo wanaendelea kuzibini kumbuni, na kesho tuna nafasi, sio lazima tu hapo diet kwa Mwamposa ndo watu waende kwa Mwamposa hapa wameshasikia. Kwa hiyo kesho lazima wataanza kuweka ulinzi na kuweka target za kufanyia watu ukaguzi. Kwa hiyo pale ambapo watu wataona hapa kunafanyiwa ukaguzi, ambaye atakuwa amebahatika kuingia mapema kule ndani apige taharuki, na huku nje kuendelea taharuki za kutosha. Sio tutegemee tu kufanyia.
Tunashinda, sorry. Sorry kwa kukatisha. Nyamisimba ni mgeni kidogo kumbe. Karibu tu Nyamisimba uongee.
Asante dada. Mimi nilikuwa na mchango na mawazo.
Mimi napita kwenye hizi space nyingi sana, napita kwenye hizi nani nyingi sana, hizi live nyingi na naangalia na sehemu zingine nachangia kwa dada Maria kule nipo sana na lakini kitu kikubwa ambacho kinaniumiza na sikupata sehemu ya kukiongelea leo, naomba nikiongea hapa. Wengi wanaopanga maandamano, kama kuna mchangiaji aliyepita hapa akasema hawako nchini, lakini ukiangalia vigezo wanavyotumia, kama maandamano yaliyopita haya ya tarehe ngapi yameshindikanika, sio kwamba yameshindikanika kwa vipi, mipango iliyokuwa inapangwa ni mipango ambayo adui yako ni rahisi zaidi kukukava, kwa sababu mnawaambia watu twende tukakutane ubalozi, si twende tukakutane wa sehemu fulani, ukutane sehemu fulani, njoo na bango, njoo hivi. Sasa kilichotokea ambacho watu hawajui, watu waliokuwa wanakwenda ubalozi pale, ubalozi waliwekwa askari, tena waliwekwa askari ambao hawajavaa nguo za kiaskari. Wewe ukitokea pale hata peke yako, hata kama unapita, ulikuwa unadakwa pale. Watu wamekamatwa, sio kama taarifa hizi wanazo wale waliokuwa wana nani, watu wamekamatwa sana, na sijajua mpaka sasa hivi wale watu waliokamatwa kama waliachiwa wengine au imekuwa.
Oya ndugu, ndugu, hebu achana hizo story za nani kwanza.
Watu
Hebu nenda kwenye mada iliyopo leo kuhusu kesho taharuki pamoja na maandamano tarehe 20 na ngapi? 25. Achana hizo mada zishaisha.
Sawa. Mimi nazungumza hivi, sawa. Mimi nazungumza hivi, kitu chochote kinachotakiwa kufanya tufanye sisi tuliokuwepo hapa ndani ya Tanzania. Na sisi sasa hivi ndo tunaona machungu, sisi sasa hivi ndo tunaona adha tunayopitia na tunaona zile kero tunazozipata. Kwa hiyo sisi ndo kuamua, na maandamano hayana sehemu maalum ya kufanyika. Maandamano popote pale ambapo mnapojiona nyinyi mpo kadhaa, mnakianzisha hapo hapo. Kwa mfano huku za KM, sisi tulianzisha maandamano huku jioni. Unaona, Zakiem ndo ilikuwa sehemu ya mwisho kabisa watu kufanya maandamano. Unaelewa? Na huku sisi tulikesha nayo mpaka asubuhi. Unaona? Kwa hiyo yani ni kitu ambacho popote pale unafanya maandamano, na nyinyi wenyewe mkishajipanga kwamba tunaanzia hapa tunaanzia hapa, kwa sababu maandamano sio kama kundi la ndege mnakuja vupu tunaanzia hapa, hapana. Unaona? Popote pale mnakinukisha. Kwa hiyo kama ni kesho, basi hakikisha kila sehemu mtu aliyekuwepo sehemu ambayo unaona kwamba kuna mmoja hapa akasema kwamba sio lazima tuende kwa Mamposa tu wote tuende kwa Mamposa, kwamba kila mtu anaweza kuanzia. Sasa hivi kuna kitu kimoja kama mmechunguza mkipita mitaani na mabarabarani, kuna kitu kimoja
Samani, moderator samani hapo chini, hebu angalia kama unamshusha yoyote, hata kama ni mimi shusha hapo apande Tanzania hapo juu.
Haya, poa.
Watu ambao wanaweza wakasema tukasikia wote kwa pamoja.
Kwa hiyo sio bwana, kila saa Tanzania, sio kila saa Tanzania ndo awe anategemewa kwenye kupiga taharuki.
Mi naomba
Tanzania akiwa yupo hatutaongelelea mambo ya taharuki hapa kweli, ndugu zangu. Tunachotakiwa kufokasi nacho, Tanzania anapiga nondo za uhakika ndiyo na atapanda, lakini sio lazima mahali Tanzania anapoonekana aitwe kila saa Tanzania, Tanzania. Tanzania ni mwenzetu na atapiga nondo, wote tupige nondo Tanzania. Ngoja kidogo nimalizie, lakini sio kila saa Tanzania ndo awe anapiga nondo sana kuliko sisi wote. Sisi wote tuna haki ya kuongea kama Tanzania. Kwani Tanzania akinyamaza sasa hivi hatutaendelea? Kwa hiyo
Yameisha kaka, tunashinda, watu wako wengi sana. Nyamsimba, malizia dakika yako moja na wengine waongee.
Mimi sikuwa nimemaliza dakika yangu.
Mimi namalizia kwa kuunga mkono huu mjadala na kwa watu ambao mliokuwepo hapa, naona sasa wote tunaongea kile Kiswahili fasaha na tunaongea lugha moja.
Nakuja kwako, hamna shida, nilimpa kwa sababu ni mgeni, ila nakuja kwako kaka, tunashinda.
Kwa hiyo mimi naunga mkono hiyo na niseme tu kwamba maandamano hayahitajika kusema kwamba eti tupange twende wapi twende wapi. Wakawe watafanya Kawe, wa Mbagala watafanya Mbagala, kila mtu atafanya maeneo yake yaliko, na hii ndio njia ambayo inaitakiwa kufanya. Kwa tarehe 29 tulifanikiwa sehemu kubwa sana, mwishoni tu tulikuja kushindwa mwishoni kwa sababu baada ya ile hali ilivyokuwa ngumu upande wetu tulikimbilia majumbani. Lakini nataka niwaambie kitu, waliouawa wengi sio waandamanaji, waliouawa wengi ni watu waliofuatwa majumbani. Huu ni ukweli ambao hata wenyewe wanaujua. Kwa hiyo waandamanaji, ukiwa barabarani una advantage kubwa ya kukwepa risasi, yani kukwepa mauaji kuliko yule aliyekuwepo nyumbani akafuatwa nyumbani. Kwa hiyo Mtanzania uliokuwepo nyumbani, toka njoo itetee nchi yako. Hatuna nchi nyingine, nchi yetu ni Tanzania. Wanavyotubagaza, wanavyotumaliza, unavyozidi kukaa kimya, kesho na kesho kutwa atakuja kupata hasara kubwa mtoto wako na mjukuu wako. Kwa hiyo wakati umefika sasa Watanzania kuamka na kuipigania Tanzania yetu. Yangu hayo, asanteni sana.
Haya, asante sana, nitakushusha. Tunashinda, endelea dakika zako tatu, alafu mwingine aendelee.
Kwa hiyo bwana, kesho ni kama hivyo tulivyo.